J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naitwa Christian Peter Malanda.
Christian Peter kutokea mitaa gani wewe?
Mi niko maeneo ya Chamanzi hapa.
Chamanzi sio?
Yes.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi shabiki wa Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans.
Yes.
Timu yako kiujumla unaonaje mwenendo wa timu yako hivi sasa?
Mwenendo wa timu yangu naona iko vizuri sana yani. Sana yani tumejipanga vizuri sana mwaka huu yani.
Sawa sawa. Mwaka huu unasema iko vizuri. Tukichukua Yanga ya msimu uliopita na Yanga hii tukaipa mechi ichezo, nadhani ipi ambayo inapigwa?
Yani tukizungumzia Yanga msimu ambao uliopita na msimu huu kuna utofauti wa vitu vidogo sana. Lakini Yanga ni ile ile tuseme. Wametoka watu lakini Yanga ipo kwenye mfumo ule ule, lakini sasa hivi kuna vitu vidogo ambavyo tunavyozungumzia vimeongezeka, ni mpira wa kasi. Yanga sasa hivi ya Gamondi ina kasi sana. Tofauti na Yanga ile ya mwanzo ilikuwa ni Yanga kweli tishio, lakini haikuwa na mpira wa kasi.
Sawa sawa. Okay, Yanga inaenda kuvana na El Merrikh. Hawa wana uzoefu sana kwenye ligi ya mabingwa. Ni mechi ambayo itakufanya ufuzu wa hatua ya makundi. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani ikiwa El Merrikh nao mara kadhaa amekuwa akiingia hatua ya makundi?
El Merrikh ni timu kubwa kwanza. Ni El Merrikh timu kubwa, pia Yanga ni timu kubwa. Ni mpira ambao utakuwa ni mchezo mzuri sana na tutaona burudani ya aina yake. Lakini yote kwa yote Yanga lazima tupite.
Kitu gani kinakupa wewe morali kama unaenda kupita kwenye hiyo mechi wakati ni mechi ngumu, unacheza na timu ambayo ina uzoefu?
Ni kweli ni timu yenye uzoefu El Merrikh, lakini mimi kiburi kinachonipa kutokana na ubora wa timu yangu.
Sawa sawa. So, okay, tunaona mpinzani wako Simba kwenye ligi kubwa, anasema kwanza anacheza ligi kubwa ambayo kule zinakutana timu kubwa. Nazungumzia Super League ambayo sasa hivi imebadilishwa jina, na Afrika Mashariki wanawakilisha Simba peke yao. Ukisema katika vilabu ambavyo viko Afrika Mashariki Simba ndo wanawakilisha, lakini pia tunamwona TP Mazembe akiwa anawakilisha. Wewe una lipi hapo la kuwapongeza au kuambia watani wako?
Mimi kikubwa cha kuwapongeza watani wangu, kwanza kiupande mwingine wanawakilisha nchi. Kikubwa nawatakia kila laheri, wakapambane. Lakini wakisema watumie kama jinsi wanavyocheza ule mpira wao hapa Tanzania, safari itakuwa hakuna. Lakini wakikaa chini wakipambana, nami ni lengo lao litatimia.
Sawa sawa. Tathmini yako iko vipi? Tumeona draw imechezeshwa, amekutana na Al Ahly ya kutoka kule nchini Misri. Wao ndo mabingwa wa ligi ya mabingwa msimu uliopita, lakini ndo mabingwa wa ligi ya Misri pale.
Hapo kwa Simba nadhani mechi itakuwa ngumu sana sana, sio kidogo sana, na hali kama unavyoijua kwenye hatua za mtoano hizi, kazi ipo. Kazi ipo. Hii sio makundi. Useme wewe hata utashinda kwako, wewe kule atakufunga. Hii baba sio makundi. Kwa hiyo kazi wanayo.
Wewe unamuona mpinzani wako kwenda kushindwa hapo kwenye hiyo hatua?
Hilo wewe piga tiki tu.
Lakini Benjamin Mkapa huwa anapata matokeo mazuri, anasema hii mechi anaimaliza hapa hapa nyumbani.
Sasa ndo utataka ujue Al Ahly ni watu aina gani, kwamba kwenye hatua za mtoano iwe wapi wanakufunga.
2019 alimfunga hapa Al Ahly nyumbani.
Ile ni makundi, yeye hana anachokipoteza. Bahati nzuri Simba anakutana na Al Ahly, yani Al Ahly hana cha kupoteza. Anajua kabisa wewe utapata matokeo kwako hapa, lakini mimi nimepita.
Sawa sawa.
Ila safari hii sasa, safari hii kwamba anaenda kucheza na mtu ambaye anataka kitu. Kwa hiyo atapigwa hapa na atapigwa kule.
Simba huyu ambaye Benjamin Mkapa nadra kupoteza, unadhani atapigwa hapa?
She ndugu yangu, tunaangalia mwaka huu ulioisha kwenye klabu bingwa. Simba kuna mechi hajafanya vizuri nyumbani. Si kwenye uwanja wake wa Benjamin. Lakini hakufanya vizuri. Kwa hiyo hata hili mimi naenda kuona.
Nini ambacho watakiwa Simba waende nacho na nini wasiende nacho kwenye mchezo huo unadhani?
Kwanza Simba ili wafanye vizuri watoe kauli yao ya kusema sisi Benjamini hatoki mtu. Hiyo kauli wakifuta waende wakacheze mpira. Lakini wakienda na kauli yao hiyo watapotea.
Okay. Sawa sawa. La mwisho la kuwashauri wadau wa soka kiujumla unawaambia nini kutoka hapa nyumbani? Na kitu kikubwa sasa hivi tunajua timu yetu ya taifa iko kambi.
Kitu kikubwa cha kuwashauri wadau wa soka sasa hivi ni muda kwanza wa kuungana na kushabikia timu yetu ya Taifa Stars ili tupate matokeo. Na naamini tukiungana wadau wa soka wa Tanzania wote ili tuisupport timu yetu, nadhani itafanya vizuri.
Unaiona timu yetu kupata alama hata hiyo moja kwenda kufuzu?
Ya, nikiangalia kikosi ambacho kilichoitwa kikosi kilichokuwa kambini mpaka sasa, mwalimu ambacho alichokiita kikosi kizuri. Kikosi kizuri, na mimi nina matumaini na timu yangu, na mimi nitafanya vizuri tu.
Faisal hajaitwa, kumbuka.
Faisal.
Mchezaji mzuri tu yule.
Faisal ukiangalia hizi mechi kadhaa kabla hata kuja Azam, Faisal ame drop kidogo. Kwa si mchezaji mbaya, lakini bado hajamshawishi mwalimu kwa kipindi hiki. Lakini akikaa vizuri, akijipanga, Faisal ataitwa tu.
Kwa hiyo tuna imani bado na timu yetu ya taifa.
Tuwe na imani na timu yetu ya taifa.
Asante sana kwa maoni yako. Watukumbushe majina yako.
Jina mimi naitwa Christian Peter Marande.
Shabiki wa Yanga.
Yes, clear yani.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.